Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Magazetini, karibu katika kipindi chetu. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Boniface Mena, mhariri wa habari wa gazeti hili, anakupasha msomaji kuhusiana na kile ambacho wamekuandalia kwa leo.
Kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo tutakuwa na story kuhusu Chadema. Umekuwa na maswali mengi kuhusu mambo ambayo yamesemwa na waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba pamoja na mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro. Lakini jana Chadema wamefanya mkutano na kuzungumzia maswali kutokana na mambo ambayo yamesemwa na waziri pamoja na mkuu wa jeshi la polisi. Ukiacha hiyo, kuna habari kuhusu Bensaanane. Tumekuwa tukifanya series ya nini kilitokea kwa Bensaanane kwa ajili ya kuelekea tangu amepotea, lakini leo tumekuwa na taarifa kuna mwili ulikutwa sehemu, lakini tulikuwa tunataka kujua kwamba ulikuwa unahusiana na kupata taarifa zaidi unaweza kusoma gazeti la Mwananchi. Habari kuhusu wakuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa walivyoweza kushinda kwenye uchaguzi wa CCM, kuingia kama wajumbe kwenye mikutano. Kwa hiyo ukitaka kujua ni wakuu gani wa wilaya, mkuu gani wa mkoa, unaweza kupata gazeti lako la Mwananchi kwa leo ukaweza kufurahia hela yako ambayo umeweza kuitoa. Habari nyingine ni uchambuzi kuhusu rais amekuwa akifanya mikutano, lakini amekuwa kuna baadhi ya mambo amekuwa akiyarudia rudia. Kwa hiyo wachambuzi wa mambo ya kisiasa wamejaribu kueleza kwa nini rais anarudia rudia mambo kila anapokuwa kwenye mikutano yake. Pamoja na hiyo tuna habari nyingi. Kuna habari ya kuhusu Diamond na Zari, unaweza ukapata gazeti la Mwananchi, unaweza ukapata gazeti la Mwananchi tena kwa kupata habari ya Manji jinsi alivyoweza kuachiwa. Kwenye michezo kuna uchambuzi umefanyika kuhusu rekodi ya Yanga inavyoweza kuwanyima ubingwa. Wamejaribu kuangalia miaka mitatu iliyopita na hivi sasa Yanga inaelekea wapi, especially kwenye matokeo. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa nini wanasema namna hiyo unaweza kupata gazeti lako la Mwananchi kwa leo. Vile vile leo kuna habari kubwa ambayo ni Taifa Stars watacheza na Malawi. Kwa hiyo gazeti la Mwananchi limekuchambulia jinsi gani wachezaji wanaweza wakaingia uwanjani, na ni vizuri vile vile na watu wakaenda uwanjani kwa baada ya kupata habari kutoka kwenye gazeti la Mwananchi. Ni hayo na mengine mengi, unaweza kupata gazeti lako kwa leo ukaweza kufurahia shilingi 1000 yako.
Na baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tuangalie gazeti la Thecitizen. Louis Columbia, mmoja wa waandishi wa habari wa gazeti hili, anakujuza msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile ambacho wameweza kukupikia kwa leo.
Asante sana Alex. Thecitizen kama ilivyo kawaida yake linakuja na habari motomoto, ambapo leo moja ya habari kubwa ni kuhusu hukumu iliyotolewa dhidi ya mfanyabiashara maarufu wa jijini Dar es Salaam Yusuf Manji, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia huru katika kesi ya matumizi ya dawa za kulevya. Thecitizen pia lina habari kuhusu mabilioni ya shilingi ambayo yanakadiriwa kupotea kutokana na moto uliozuka hapo jana na kuteketeza moja ya maghala matatu yanayomilikiwa na kampuni ya Superdoll ya jijini Dar es Salaam. Habari nyingine ni kuhusu Mwanaspoti ambalo ni moja ya magazeti dada na gazeti la Thecitizen ambalo hapo jana limezindua promotion kabambe ambayo inakuletea wewe msomaji wa gazeti la Mwanaspoti zawadi kemkem, ikiwemo trip ya kusafiri kwenda nchini Uingereza kushuhudia mechi za ligi kuu soka nchini humo. Jukumu lako sasa kusoma gazeti la Thecitizen uweze kuona mambo mbalimbali pamoja na makala zilizoshiba na kusheheni katika gazeti la Thecitizen la leo.
Tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangalia kilichojiri huko viwanjani, ambapo Badru Kimwaga, mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, anakujuza msomaji japo kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho kimechomoza kunako viwanja mbalimbali vya michezo na burudani.
Asante Malanga. Katika gazeti letu la Mwanaspoti siku ya leo, siku ya Jumamosi, stori kubwa kabisa inahusiana na ndani ya ligi kuu Tanzania bara kuna kocha mmoja mbishi ambaye amewashtua timu ya Yanga. Je, kocha huyo ni kocha gani? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo.
Stori nyingine inahusiana na nahodha wa zamani wa klabu ya Simba Jonas Mkude akiwa ameishikilia siri kubwa ya ubingwa wa klabu ya Simba. Kivipi? Msomaji pata gazeti yetu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo. Vile vile kumbuke siku ya leo timu ya taifa ya Taifa Stars inaenda kucheza mechi ya kirafiki na Malawi. Mayanga, kocha mkuu wa timu hiyo, amewaita washabiki kwenda uwanjani kwenda kushuhudia mabao yanafungwa na nani. Msomaji akipata gazeti yetu ataelewa habari hiyo kwa undani. Vile vile ukumbuke katika gazeti yetu tumezindua jana Zali ya Mentali ambayo itamwezesha msomaji wetu kusafiri kwenda England kuangalia mechi ya ligi kuu ya Uingereza. Kivipi? Msomaji akipata gazeti yetu ataipata kwa undani namna ya ushiriki na jinsi ya kupata zawadi kemkem ambazo zimezinduliwa katika Zali la Mwanaspoti. Kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa inahusiana na mkasa wa roho mkononi, kwamba Argentina sasa roho ya iko mkononi kuelekea kwenye fainali za kombe ya dunia za mwaka 2018. Kivipi? Msomaji akipata gazeti yetu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo. Stori nyingine inahusiana na vituko vinavyofanywa na Paulo Pogba. Vituko vipi? Msomaji apate gazeti yetu kwa undani kabisa. Kubwa nyingine ni kuhusu Arsene Wenger alivyocharukia ndani ya klabu yake Arsenal. Kivipi? Msomaji apata gazeti yetu ataipata kwa undani habari hiyo, pamoja na uchambuzi wa kina kwa soka la kimataifa, pamoja na habari za burudani na michezo kwa ujumla ya Tanzania. Msomaji akipata gazeti yetu ataipata kwa undani kabisa vitu vyote hivyo.
Asante sana Badru. Mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, ni pate tu kukupa taarifa njema ni kwamba usikose kununua gazeti la Mwanaspoti ili uweze kupata nafasi ya kujishindia zawadi kemkem, ikiwa ni pamoja na pikipiki, kingamuzi pamoja na simu za mkononi kila siku. Lakini pia utaweza kujishindia bahati ya kwenda nchini Uingereza kutazama ligi kuu ya Uingereza. Ni rahisi tu, unatakiwa kununua gazeti la Mwanaspoti kisha utajiunga kwenye kampuni ya Sports Pesa, alafu utajaza taarifa zako kupitia kuponi ambazo zinapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.